Mimi niko vizuri mzee.
Bwana, tuko na Mashaka Kapingo, rais wa Wahehe Tanzania. Tangu ametolewa kwenye Champions League kama ulikuwa umejifungia fungia, ulikuwa umejifungia mzee Utopolo.
Haya, mimi nipo kaka, nipo kaka, nipo bwana.
Uonekani.
Juzi nilikuwa kwenye ule uwanja ambao wenyewe mnauita KMC. Sasa hivi mimi nimesema ule uwanja sasa hivi uitwe Jangwani 5 Square.
Jangwani 5 Square.
Kaka, watu jaona juzi kule kaka, ambapo tukawa tunapiga bla bla pale, nikakwambia bwana huyu anayesema anakuja kutulisha samaki huyo. Sasa samaki kutoka Mwanza mpaka afike from to Dar es Salaam kaka, sakataka kashachuna.
Nimekumbuka.
Unakumbuka bwana, nikamwamba ngapi pale? 5 kwa ule uwanja mpaka sasa hivi unaoitwa Jangwani 5 Square.
Sisi wenzao kaomba mtu sita
Na kaka, akacheza na timu gani kaka? Timu ile kaka, nimeingia mtandao.
Kilimanjaro ile imetoka Ujerumani, lakini mzee Utopolo.
Kaka, ile timu sasa hivi hata ukiingia tukiamua kugugo sasa hivi hapa, ile timu hata kwenye daraja la mkoa haimo, ile timu hata ukienda kwenye daraja la timu za wilaya haimo, ile timu hata ukienda kwenye daraja za vijijini haimo.
Kilimanjaro.
La Kilimanjaro na kwanza Mchaga na mpira wapi na wapi kaka, kapiga bomu mochwari kaka, kwa sababu mkoa wa Kilimanjaro mimi kumbukumbu zangu nikiangalia hata nikigugu hamna timu kule kaka, lakini mkoa wa Mwanza liko tokea ile timu ambayo tumecheza nao sisi wale nani wanaitwa Copco FC bwana, kulikuwa kuna kwanza kuna nani, kuna Pamba, kulikuwa kuna Toto, kulikuwa kuna Geita, kulikuwa kuna wale nani Mbao, kuna wale nani wale wengine walikuwa wa chuo, kuna wale wengine walikuwa wanaitwa nani wale ambao walikuwa wanatoka chuo, walikuwa wanatoka Misungwi huko. Kwa hiyo mkoa wa Mwanza ni moja kati ya chuo cha wachezaji, alafu ile timu tuliocheza nao nasikia inataka inashiriki michuano ya daraja la kwanza ya la pili au la tatu. Lakini mkoa wa Kilimanjaro ni kigugu sasa hivi, mkoa wa Kilimanjaro hauna timu kaka, Mchaga na mpira wapi na wapo kaka. Kwanza ukiangalia ile timu aloifunga ni sasa na mtu ameifunga goli ngapi? 6. Ukiangalia kwanza mtu anayepiga kelele hivi mtu unamwona anatoka ndani, alafu anapiga kelele bwana, nimetoka kuwaua majitu 6 humo ndani, unakuja kuangalia pale mlangoni pameandikwa chumba cha mochwari kaka. Kumbe kapiga majokofu humo ndani kaka, wale ni watu waliojifia kaka, mle hamna timu mle kaka. Mtoto wa muda asitupigie kelele kaka. Kwanza wakali wa hizi kazi kama unavyoona sisi 5 na tunamdunda mtu aliyokuwa makini. Kama unavyoona sasa hivi watoto wa Mudi wanapiga kelele kwenye msimamo wa ligi. Sasa wakumbusheni siku mbili hizi, kesho Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi tunakwenda kuwarudisha kwenye kipimbiga. So alisema ashuki. Unajua bwana Jadu, kuna kitu kimoja bwana Ayoma, unajua la ya ligi kuu au la ya binadamu, piga sefi alafu unakuja kupiga sefi na kombe moja kwa moja. Sasa mtoto wa Mudi anapiga sefi akiwa hana hata kombe. Yaani anaambulia kupiga sefi kwenye msimamo wa ligi alafu ligi anakuja kuchukua. Yaani yule sasa na mtu amenunua nguo lakini yeye havai, anakuja kuvaa mtu mwingine.
Au na mimi Tabora atamsimamisha?
Mimi na mtoto wa Mudi kwenye mechi ya tarehe 2 anapasuka walai, mimi nakwambia mimi.
Tabora
Na tarehe ngoja nakupa ahadi. Tarehe 1 tutakutana pale Jangwani, asema Jangwani 5 Square kaka. Tukikutana pale tarehe 1, tarehe 2 nakaa kwenye maubanda namna hii. Naomba toto la Mudi life na linakufa kweli.
ya Tabora.
Tarehe 3 wewe una namba yangu na mimi na namba yangu. Nipigie simu tuje tupige kaka, afu utanikuta mimi nashangilia, nitakuwa nimekamata bonge la jogoo la kuku. Mtoto wa Mudi hiyo mechi yatoki.
Anasema umemshindwa wewe sio yeye.
Nimekwambia hivi, mkuu wa mkoa Tabora juzi ametoka kuongea, anakwambia nyie Tabora nyie mmeangusha mibuyu miwili ya Dar es Salaam. Sasa hapo Dar es Salaam kuna mibuyu mitatu. Kuna Yanga, kuna Azam, kuna Simba. Sasa naombeni mnamo tarehe 2 mibuyu miwili sasa Yanga, Azam.
Yaani wewe na Azam.
Yaani mimi na Azam. Sasa nakwambia limebaki toto la Mudi. Na kawaidi milioni 500 na hizo milioni 500 kaka, milioni 500 kaka, hujamsikiliza mkuu wa mkoa vizuri, amewaahidi milioni 500, yani kama goli za Yanga.
Milioni 50.
Sasa wale Tabora wanasema ili tuhakikishe, ili tukuamini kama hiyo pesa unatupa, tugee nusu. Nasikia kashawapa 250 tayari. Anakwambia sasa umeshakula advance, sasa nataka mje mmalizie tarehe 2. Na anakwambia anakwenda kutoa hilo pesa kama anaotoaga Mama Samia Suluhu Hassan. Mechi ikisha tu pale pale uwanjani. Na mkuu wa mkoa anasema atakwepa pale uwanjani kwamba pesa anakwenda kuagia pale pale uwanjani. Toto la Mudi alili na maana ukiangalia yule afisa habari yule nani anaitwa Christina nani yule Mwagala amepost juzi anasema ili toto la Mudi tarehe 2 linakuja, kunakuja kulidunda huko. Amejuzu hujamsikia wakati analalamika kule. Anasema mnamo tarehe 2 wale Tabora watakwenda kutukamia, kwanza watatuumizia wachezaji. Unaona kashaanza kujiami. Hizi anakwambia dalili za kufa. Na ukimwona mtu anaongea sana anashaanza kupata mchecheto, huyo ana dalili zote za kufa. Kuruka kwa marage ndo kuiva kake. Mtoto wa Mudi atoki Juma tarehe 2 kaka. Kwani lini bwana? Si Juma ngapi? Jumapili kaka. Mtoto wa Mudi kwa papatu papatu zile kaka anatokaje kwa mfano? Wewe ukitaka kujua ile timu aliocheza nao mbovu, wewe Mtala amekuja msimu gani hapa? Mzunguko wa kwanza amesha hata goli. Juzi ndo anakuja kupata ni kigoli cha papatu papatu mpaka nikasema hii kweli timu mbovu rafiki yangu. Hii kweli timu ya kijijini. Mpaka Mtale anafunga goli. Nikasema hii kweli timu mbovu. Kaka yule ameame anamuitaga nani? Sijala. Hamna mle Sijala kaka. Mtu anakimbia mpaka na Cha mpira sijala umo kaka. Lile treni la Kuni, wewe.
Kwa uraia wa Tanzania.
Yule ni Saido alochangamka kaka. Yule ni Saido mtupu, utofauti ni Saido alochangamka kaka. Wewe mpaka juzi nikasema Mungu wangu, mpaka mzungu mmoja aka what is this Saido? Mpaka mzungu anashangaa anakuambia what is this Saido? What is this Saido? Yaani yule ni Saido mtupu, tofauti ni Saido alochangamka kaka, ana maajabu kaka. Timu mbovu ile kaka.
Lakini ukiangalia moto wa Kagera vipi kwa KMC pale?
Kagera alikuwa ananifunga miaka hiyo, lakini tangia miaka ya karibuni ambayo tumekwenda kutangaza ubingwa mara tatu, joto ya jua ambao nakutana naga Kagera kwa Yanga ni hatari, tunamdundaga kwake tunamdunda na hapa. Na mzunguko huu 2024-25 mechi ya kwanza tumekitifua pale kwao. Wanaita nini Kaitaba pale. Mbili. Alafu kipindi hicho Yanga ndo tunaanza kuyumba yumba, tunashinda goli moja, mbili. Sasa kipindi yupo nani? Gamondi. Sasa kimekuja hichi chuma cha pua hiki. Ramovic kutoka Ujerumani kaka, mashine ile kaka. Baba inapiga mtu 5. Ndio maana mpaka ule uwanja tunauita Jangwani 5 Square. Sasa hivi huyu atakuja kwenye mfumo kaka, nimekwambia nitamgaragaza, nitamkunguta, nitamdufua. Si unamuona yule nani yule nani yule nani yule nani nani yule TP Mazembe. Sali tubania bania. Unaona bana? Lakini unaona kwenye mechi ya Ramovic kafanya kafa. Kwa hiyo sasa tuambie hawa Kagera Sukari siku ya Jumamosi wajue kabisa sisi tuna mambo haya mawili, kuchukua pointi tatu na kuwarudisha watu kwenye kipimbiga ambao ni watoto wa Modi. Kwa hiyo tuna mambo haya mawili. Ha, mtoto nani Kagera atoki kaka, ni mechi yenye uzito kwenda. Unajua ligi ya msimu kidogo imechangamka changamka tofauti na misimu iliyopita. Misimu iliyopita nilikuwa najiongoziaga mimi tu ligi kuu Tanzania bara mpaka nakwenda kubeba kombe la Golden Leaf. Lakini msimu huu unaona mimi juu kule naonja onja tu, nimeonja wakati nimekwenda Zanzibar nimecheza na wale Black Star. Mwisho siku sijakaa sana, mwisho siku nakuja kuchukua msimamo wa watoto wa Modi. Ndio wakapiga kelele wanakuambia waongoza na wanakuambia washuki pale juu, maana ligi ulivyosikia imesimama, kulikuwa kuna wanasema kulikuwa kuna mashindano ya chani. Mwisho siku akasema anakwenda kuongoza ligi kuu mpaka mwezi wa tatu huko. Lakini nikaomba sana nikasema naombeni ligi kuu irejee tafadhalini. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alisikiliza maombi yangu. Baba TFF jana juzi wametoka kutoa tayari nani ratiba kamili kwamba ligi kuu Tanzania bara inakwenda kurejea mnamo tarehe 1. Sasa hii tarehe 1 kushinda leo, kesho, kesho kutwa, waambieni watoto wa Mudi apige sefi za mwisho mwisho kaka. Tarehe 1 nakwenda kumrudisha kwenye kipimbiga kaka. Na nikikamata msimamo wa ligi, haki ya Mungu nakwambia nakwenda kuongoza mpaka nakwenda kubeba kombe la Golden Leaf. Mtoto Mudi pale juu apige sefi za mwisho mwisho, vidume sisi tunakwenda kukamata. Unanijuaga mimi zangu nikikamata msimamo wa ligi tarehe 1, kwa sababu nikiangalia ratiba iko vizuri vizuri, na tarehe 1 nacheza dhidi ya Kagera Sukari, tarehe 2 kuna wale viumbe sababu ya msajili Toto Tundu, nani wale Ken Gold wale wamemsajili Toto Tundu Morrison.
Wamefurahi Morrison mpaka kaita utopolo mcheze nao.
Na nimemuona Morrison anakwambia naomba mechi, anakwambia naomba mechi ya kirafiki baina yetu na wao. Mwambie hivi asiwe na mchecheto, tarehe 5 sio mbali. Yaani itakuwa juma ngapi tarehe 5? Itakuwa Jumatano. Mwambie hivi asiwe na pressure, punguze mankali. Anatutafuta tutafuta. Sasa mwambieni Morrison tutakutana mnamo tarehe 5 Jumatano. Mwambie hivi uembe lo mnyoa yule nani yule nani ile timu kutoka Mwanza ile wanaita Kopko.
Kopko.
Uembe lo mnyoa yule tunaugeuza dhidi ya nani wale Kagera, ila huyu tutamnunulia wembe mzuri. Mtoto sikaulilia wembe, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Ni Morrison.
Mtoto kautaka Morrison, mtoto kautaka, mtoto kautaka. Huyo mtoto Nimekwambia Morrison.
Imekuuma hiyo. Comment yake imekutaka.
Yule Morrison yule Ni moja kati ya mtu ambaye akanikera na hasira kweli kweli, magiant kama sisi.
Imekugusa.
Alafu sisi mtu, unajua siku zote ukimwona mtu anautaka, we mpe. Sasa yule Morrison unaona anatutaka. Sasa nakwambia mtoto akililia lazima apewe. Yeye nakwambia siku ya Jumaa itakuwa tarehe 5 ya na wale nani Ken Gold. Kaka, mechi ya kwanza alitusumbua kwa tulishinda goli moja tu. Sasa mechi hii nakwenda kumguguta. Sasa unajua tunapendaga watu wenye midomo midomo kama chuchumbi kama wale akina Morrison wale. Morrison mwenyewe tangia alivyokuwa kwetu sisi ameshinda magoli mawili matatu si manne. Alivyokuwa kwa watoto muda ameondoka hana hata goli kule. Sasa anakwenda kwa Ken Gold wale ambao unaona ni wabovu kweli kweli, timu ya kijijini ile. Mwisho siku anatutaka sisi magiant kaka, mwambieni huyo kuna wimbo fulani hapa unakuja niliuimba pale kwa nani? Hatuchezi na watoto kacheza unakochezaga kaka. Morrison huyu hapa kaka, tarehe 5 mwambieni hivi asiwe na pressure, akae kwa kutulia, waambieni waanze safari. Mimi najua atakuja na kimbinyiko mpaka pale Jangwani 5 Square, atakuja na kimbinyiko pale. Mwambieni.
Hivi hatuchezi na watoto. Morrison huyu labda Morrison mwingine kaka.
Kuchetua.
Nimekwambia yani Morrison yule naweza hata wale nani wale nasikia leo si ndio wanafanya hivi, ni wale wale ambao wanafanya sherehe leo ambao wanasema kwenda kutambulisha wachezaji.
Makarasha Day.
Ukitaka ujue kabisa ile timu kwamba ni watu waliofelia. Angalia watu tunafanyaga matamasha kama yale kuwatambulisha wachezaji kipindi tunajiandaa na ligi kuu kabla haijaanza. Sasa watu tunakwenda mzunguko wa pili unaanza tarehe 1, wewe unafanya sherehe kutambulisha mchezaji. Alafu mchezaji mwenyewe ambao anakwenda kumtambulisha eti Morrison toto tundu, hata wasumbua yule. Ukisikia mtoto mtukutu ni yule pale. Kwanza sisi Morrison tumwambie wakali wa hizi kazi, waga tuongee na watoto dogo kama wale. Kwanza sasa hivi mwambie sisi wenye hadhi ya kimataifa, tunavyosema ni wenye hadhi ya kimataifa, aulize engineer sasa hivi kapewa ofisi gani? Sasa hivi kashapewa ofisi, ipo wapi kule? Ipo Morocco, unaona bana. Kwa hiyo engineer Hersi mpaka sasa hivi huwezi kumfananisha na mwenyekiti yoyote Tanzania hii. Zaidi sijui kumfananisha Tanzania hapa ni nani. Kwa hiyo huyu Morrison mnamo tarehe 8 tutakwenda kumuonyesha huo ukali tuliokuwa nao sisi. Kwani sana utaka mtoto? Sasa tarehe 5 hatuboi hatupoi. Niombe sana mashabiki wa Yanga kuelekea mechi yetu ya Jumamosi. Kata tiketi kwa wingi na tukutane Jangwani 5 Square saa 10 tu. Kata tiketi yako shilingi 10,000 kwa 20,000. Twende tukachukue msimamo wa ligi, afu baada hapo tuanze tiketi mpaka ubingwa. Alafu kipindi hicho tukikaa Jumapili tunamwombea Toto la Mudi live na litakufa kweli. Tunamwona hata nani yule kashaanza kupiga VM kule yule msemaji wao. Anakuambia mechi imeshaisha, na nikiangalia popotu popotu za Toto la Mudi zile na wale Tabora kila makambo, Toto la Mudi atoki kaka, atoki haki ya Mungu. Mtoto wa Mudi kwa ile papatu papatu. Na nawaomba mnamo tarehe 2 marefari wawe fair. Shida ya mtoto wa Mudi kama unafuatiliaga mechi zake, siku nimepata matokeo mazuri mazuri, zinaongezwa dakika 3 ama 4 na zikiisha mpira unaisha. Lakini siku likimkamatwa limepelekwa mpira uinome ulimi huu mpaka unaburuta chini, zinaongezwa 7 na 7 kama bado limeng'ang'aniwa zinakwenda mpaka 10, ukijumlisha na zinakwenda mpaka 102 huko. Kwa hiyo hili ni timu ambayo ni toto tundu iliyoshindikanika, timu ambayo inaongozwa kwa kubeba na marefari, timu inaongozwa kwa kuwa na genge la wauni. Ndio maana msimamo wa ligi nilivyoona kile kikundi cha wauni kipo juu kule kinanikera, ngoja nikakitoe sasa. Ligi kuu inatakiwa iongozwe na majiant kama sisi, kwa sababu mnavyosema sisi majiant ambao ni watu wenye heshima zetu. Uliza Ally Kamwe sasa hivi yuko wapi? Yuko Morocco kule. Ndio maana sasa hivi
Watu wanasema Morocco huko ameenda kula nini?
Nimekwambia sasa kama anaenda kupiga picha, mbona lile semaji lao liko hapa hapa? Kwa sababu ni yupo kwenye kigenge cha wauni, na kule Morocco anatakiwa watu wenye heshima. Na ndio maana nimekwambia bwana Jado aka Ayoma TV, kama msemaji wako hajaalikwa kule Morocco, yupo Bonyoko ama yuko kule Kiambanjuki ama yupo kule kwa Mpalange, huna kuongea na sisi. Na kama mwenyekiti wako hajaalikwa hata kwa kafu kule hajaalikwa, yupo hapa hapa kama Mangungu, engineer Hersi sasa hivi yuko wapi? Kashakabidhiwa ofisi, na watu wanaweza kusema labda ofisi ya nani? Kakabidhiwa ofisi ya kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Ulaya. Na ofisi Ulaya kaka, usikiaje wewe kaka, wewe usikilizaje vizuri vizuri kaka.
Afrika bana.
Barani Ulaya. Na kashakabidhiwa ofisi yake juzi, yuko nchini Morocco kule kaka. Kwa kama mwenyekiti wako hajaalikwa kule Morocco kule, hata sehemu yoyote kule. Kaka, hicho ni kikundi cha wauni kaka, sisi wakali, sisi watu wenye heshima zetu. Na ndio maana nimekwambia hao wameenda kupiga picha, aje sasa kama ameenda kupiga picha, mbona hilo liame linazurua li hapa hapa? La, ukiliuliza na andaa timu, wewe upo kwenye kundi la nani? Upo kwenye kikundi wanaita nini? Upo kwenye benchi la ufundi ama umekuwa kocha mkuu wewe au kocha msaidizi wewe? Wewe ni msemaji tena msemaji, hata mnavyosemaga afisa habari, sio afisa habari. Unajua kuna afisa habari na msemaji. Yule ni msemaji aka Toto Tundu mlopokaji. Yule sasa hivi nitakuwa tumpeleka kwenye kundi kile cha wachekeshaji cha Futui. Kwa sababu mnavyozungumzia ni kigenge cha wauni, ni kigenge cha wauni kweli kweli kaka. Si unaona wapo hapa hapa tu au wako wapi kaka? Ukiwatafuta Bonyoko unawaona, ukimtafuta Mangungu sijui Kimara Tembo unawaona, ukimtafuta kule Kingugi unamuona. Lakini engineer sasa hivi kwa Morocco kashapewa ofisi, amekaa kwenye kiti anazunguka tu kaka. Ali kama sasa hivi yuko wapi? Yuko mbele ya safari Morocco. Haya, hicho kigenge cha wauni msemaji wao yuko wapi? Aka mzurulaji, yuko bwabwajaji ambao unaona kwenye mambo ya usemaji sasa hivi katoka anachekesha. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mwenye ubora wake atakuwa bora. Kilabu bora ndo hii hapa. Unaona bana, ndio maana unaombe sana mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya Jumamosi, wakate tiketi kwa wingi ili twende tukawaunge mkono wachezaji wetu pamoja na uongozi mzima, kwa sababu unajua watu baada ya kutoa ile klabu bingwa ile, watu wengi wamekata tamaa tamaa. Sasa hata kama ukisusa ndo utarejea kwenye nani, kwenye michuano ya kimataifa ile ishatoka. Kwa hiyo ni Mashabiki wa Yanga wazingatie mambo matatu. Ukiwa kama shabiki na mwanachama, zingatia mambo matatu. Jambo la kwanza, kama una kadi ya wanachama hakikisha yani pale klabuni wanakusoma kwamba uko hai, yani umeilipia kadi ya wanachama. Cha pili, jezi za Yanga zinavyotoka Golden Leaf nunua, jipigilie. Cha tatu, ukiwa shabiki angalia timu yako inacheza wapi, nenda kaishabikie. Unaposusa unataka kumsusie nani? Ah, yule asuse la asuse, timu itakuwa peke. Kuendesha vilabu ni kazi jamani, twende tukawaunge viongozi wetu siku ya Jumamosi pale, hata wachezaji wakituona, mwisho wa siku unakuta Kagera una mlamba 7 pale, unaona ule uwanja tukaugeuza. Sasa hivi nimesema unaitwa Jangwani 5 Square, tukaugeuza Jangwani 6 Square. Kwa hiyo unaona jinsi gani Tunazidi kupanda tu kaka.
Panda.
Na Toto la Mudi kwenye mechi ya tarehe 8. Unajua mimi ubingwa nakuja kutangaza tarehe 8 ya mwezi wa 3. Watoto mimi wanabeba ubingwa. Ubingwa gani kwanza? Mtoto Mudi mimi nakwenda. Tulibebaga sisi ubingwa mara 3 mfululizo. Wao akaja kubeba mara 4. Yaani akalipa ile mitatu akabeba na 4. Sasa sisi tunabeba ile minne kwanza, tunailipa ile minne. Bado mmoja unajua tulipe unajua. Tunabeba hapa 2025 hapa. Alafu inakuwa bado mitatu. Watoto Mudi watasubiri sana, ubingwa bado nao mimi. Kwa hiyo wapige selfie ambazo kwa yani ukipiga selfie bila kuwa na kombe, wewe sasa na chawa. Ila mtu anayekwenda kupiga selfie pamoja na kombe la Golden Leaf, ha, huyo ndo bingwa wa nchi, bingwa makombe yote. Tarehe 1 tunakwenda kukamata msimamo wa ligi. Tarehe 8 ya mwezi wa 3 tunakwenda kutangaza ubingwa baina yetu na wao. Na nawaomba TFF mechi yetu, naomba tucheze KMC pale. Sasa hivi sio KMC, Jangwani 5 Square.
Bwana una baya bwana mzee.
Mimi sina mbambamba, waambie watoto wa Mudi wataza hatuchezi na watoto, mtoto yake ni nepi.
Huyo ni mzee Anamaliza hivyo kuelekea mechi yao dhidi ya Kagera Sukari pale KMC Complex, naye akisema kwamba wanakwenda kuanza vizuri kabla ya tarehe 8.
kachezaga.
Hii ni Ayoma Media, na kuja na naitwa Jadu, endelea kuwa nasi. Bwana.